Kuendelea kuteseka ni wewe, lakini Huruma Maboko na SAMWELI Mbiaji na Petro Kipojo na waliotoka Magamba, waliotoka Chanika na wa hapa, tutakuwa hatuna hatia. Tumekueleza habari za Yesu Kristo na upendo wake. Jamani, haleluya! Nataka ninene habari njema.
Watuponya Bwana wa
Hebu shika kitambaa chako sasa. Tunaenda kupeperusha upendo wa Yesu mahali hapa. Ulinzi wa Mungu uko mahali hapa. Nataka nione watu wenye nguvu. Haleluya! Moja, mbili, tatu, rusha. Ah, sioni watu bwana. Rusha, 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 rusha. Bado, bado, bado. Moja, mbili, tatu. Aha, aha. Tunaita Yesu sasa. Moja, mbili, tatu. Yesu, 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 Yesu. Bado, bado, bado. Tumwite, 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 tumwite. Haleluya. Cheza sasa kikwenu Bwana. Anacheza kikwao, cheza kisambaa, cheza kisegua. Ah, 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 ah. Haleluya. Watupenda Bwana wa mabwana. Watupenda, watupenda, Bwana wa mabwana. Watupenda, watulinda siku na mchana. Watulinda, watulinda,
Bwana wa mabwana, watulinda.
Umetufanya hivi tunavyoonekana. Watulinda, watulinda, watulinda. Haya, inua, inua, inua.
Ukitii ama utii huleta baraka.
Ndio. Amen.
Utii huleta baraka. Hebu jaribu kusema hivi, utii huleta baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana. Nimesoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14.
Ndio. Yes.
Tunamwona mtu mmoja anaitwa Naaman,
Ndio. Ndio.
ana sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, anasema ni mtu mkubwa.
Ndio.
Sifa ya pili, anaheshimiwa na watu wote.
Ndio.
Sifa ya tatu, ni mtu hodari wa vita, ni mzoefu, ni mwelewa, anajua mbinu nyingi za kivita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakiondoka Washami kwenda vitani, akiwepo Naaman, lazima ushindi utokee.
Yes.
Akiwepo Naaman, lazima waondoke na ushindi, kwa sababu ni mtu mzoefu, ni mtu anayefahamu vita, ni mtu anayejua mapambano, ni mtu anayejua mbinu mbalimbali za kivita.
Ndio. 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 Ndio.
Wakienda kila mahali, akiwepo Naaman, lazima pawepo na ushindi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa wakaondoka, ninasema hivi, watu wa Shamu au jeshi la Shamu, ambao kwa leo hii utanisaidia wachungaji wataalamu, ni kwa leo hii ni Syria, kwa leo hii ni Syria.
Ndio.
Wakaondoka jeshi toka Syria au toka Shamu, wakaja na mtu anaitwa Elisha.
Yes.
Kuna nabii, nabii wa Mungu, akienda atapona, akienda.
Ndio. Ndio.
Atarudi yuko salama.
Yeah.
Akienda nakwambia, akienda mama, mimi sina uwezo kumfikia, lakini kwa sababu ni mume wako, mwambie akienda Israeli atarudi salama. Kule yupo mtumishi wa Bwana, kule yupo Elisha anaongea na Mungu, kule yupo Elisha anatumiwa na Mungu wa mbinguni. Hatakuwa na ukoma huu, hatakuwa na tabu hii, hatakuwa na mateso haya. Yule binti ya wakati anasema kuna mtu alisikia, aliposikia basi wakachukua zile taarifa wakapeleka kwa mfalme.
Yes.
Mfalme gani? Mfalme wao wa Syria, mfalme wa Shamu. Alipopeleka taarifa sema, Bwana, kuna binti ambaye yuko kwa Naamani nyumbani, amesema hivi, huyu Naamani akienda kwao kuna mtu kule anaweza kumponya ukoma.
Yes.
Yule mheshimiwa akasema, ndisema kabisa, yule binti yuko serious na huyu mtu wewe unamheshimu na anafanya mambo makubwa fanya harakati.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Yule mfalme akasema basi, akaandika barua.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaandika barua. Alipoandika barua, akaandika kwa mfalme wa Israeli.
Ndio.
Nisikilize hapa. Akaandika kwa mfalme wa Israeli. Kipindi hicho Israeli, kipindi hicho ilikuwa tayari imeshagawanyika.
Ndio.
Upande wa kusini kunaitwa Yuda na Benjamin. Huko kipindi hicho wakati Naaman anaenda kule, yuko kule Syria.
Ndio.
Yaani wakati wa vita hiyo.
Ndio.
Upande wa kusini kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Yehoshafati.
Ndio.
Upande huo alikuwa ni mfalme wa 10.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa ikaandikwa barua na mfalme mwenzake kumpelekea mfalme mwenzake, akasema na kuandikia waraka huu, utakapokuwasilia mpokee mtu wangu Naamani, umponye ukoma wake.
Ndio.
Sasa mfalme hajui lile wala lile. Alipopelekewa waraka akasema, jamani, aliposoma tena kuna zawadi mule ndani.
Ndio.
Aliposoma waraka akasema, mnaona jamani, yeye mfalme wa Israeli akasema, huyu mtu anatafuta sababu na kupigana na mimi, anatafuta chokochoko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ni Mungu, niuwe na uishi.
Yes.
Eti mtu anasema ananiletea mgonjwa wa ukoma, mimi ni mponyo. Hizi ni sababu. Yaani mtu atafuta sababu tugombane tu. Bwana atusaidie sana. Yaani ni sababu zinatafutwa. Yaani mfalme wa Israeli anasema hii ni sababu. Amekosa kabisa sababu, kwa sababu tumekaa tumetulia, akaona niletee mtu nikishindwa tupigane.
Yes.
Ni sababu.
Ndio.
Wakati anasema ni sababu, amerarua mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Elisha mtumishi wa Mungu akasikia mfalme amerarua mavazi yake kwa ajili ya ile barua, akasema, kwa nini unararua mavazi yako? Na aje, mwambie aje, na sio aje kwako, mwambie aje kwangu, na itajulikana kwamba Israeli ina Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Israeli ina Mungu. Mfalme, usirarue mavazi yako, wala huna mawasiliano na Mungu. Sisi tunamjua, tunatembea naye, tunazungumza naye, tunamtumikia, wala usiogope. Ukoma ni kitu kidogo sana kwa Mungu tuliye naye. Ukoma ni kitu kidogo sana.
Ndio.
Haleluya. Akawasha taa. Alipowasha taa ndio akakutana na mume wake, akakutana na mke wake. Kila mmoja ambia kumbe wewe mjinga, kumbe mjinga, kumbe una adabu eh. Kumbe wewe, mama anasema kumbe wewe mjinga eh. Kumbe una adabu eh. Leo nimekukamata. Kumbe amekutana hapo. Leo nasema mimi nimekukamata. Leo nimekukamata. Leo nimekukamata. Kukawa vurugu kwenye chumba pale. Mhudumu anasema mbona mnagombana? Kuna nini wewe? Nimekuletea mtu, kuna shida gani? Akasema wewe huna adabu. Nimeletea mtu wangu hapa. Tokeni hapa. Handeni hii.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani heshima. Sasa watoto wakapata taarifa, ndugu zake wakapata taarifa, baba wamekutana na mama guest. Aibu.
Ndio.
Ndio kama unamtafuta mama, unamtafuta na baba, unatafuna vidole.
Heshima haipo.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Heshima haipo.